Taifa la Mungu, nitawapatia muda kidogo wa kuweza kuzungumza, tafadhali, na pindi mtakapomaliza basi mtatushirikisha ni nini ambacho mmekiamua juu yenu, kwa sababu ndoa ambayo inatakiwa ifungike ni ndoa takatifu. Sio kwamba tunatakiwa tufungishe ndoa leo alafu kesho ndoa hiyo ikawa hakuna. Tafadhali msichukue sana muda, kwani wakati unakwenda. Kujua ni nini ambacho kimetokea mpaka niko mahali hapa. Nakumbuka nilikuwa nimepanga kufunga ndoa na Casablanca ambaye nilikuwa nampenda toka moyoni mwangu. Ni mwanamke ambaye hana makuu. Sasa wewe umetokea wapi?
Kwa nini unanifanyia hivi jamani Meku? Mimi nimetokea wapi tena? Ina maana umeshanisahau? Meku, una ugonjwa wa kusahau. Wewe mwenyewe ndio ulimfukuza Casablanca. Ukasema kwamba umpendi. Ukasema amekuwekea dawa. Na kisha ukaanza kunitongoza mimi. Na kuwa na mimi jamani. Ukaonyesha mapenzi, ukaonyesha kwamba unanipenda kwa dhati kabisa. Leo hii unajidai kama vile unifahamu. Mbona unanitia aibu jamani? Yaani mbele ya watu ambao tumekuja nao kama mashuhuda.
Nisikilize kwa makini wewe kibiriti ngoma, uliyekaa kama vile bomu lililotaka kulipuka muda wowote. Mimi sijawahi kukupenda wewe katika maisha yangu yote. Meliad, mimi na wewe ni vitu viwili tofauti. Ni lini utakuja kukubaliana na hilo? Naamini kabisa hapa wewe ndo ambaye utakuwa unatumia hayo madawa na sio Casablanca. Ninachotaka ni kumuona Casablanca niweze kuongea naye. Na mimi kama ilitokea nikafanya kitu chochote, itakuwa sio akili zangu.
Meku, usiniache katika mazingira kama haya tafadhali. Watu wananiangaliaje mimi? Yaani naonekana kama binti mwenye mkosi. Meku, tafadhali, tumeshafika mpaka hapa. Kwa nini tu usimalize hiyo ndoa? Kwani kuna shida gani? Mimi ni mwanamke wa aina gani? Mimi ni mwanamke kama alivyokuwa mwanamke mwingine yoyote. Na nakuhakikishia nitakupenda, nitakujali, nitakutunza na kukuheshimu kama mume wangu. Jamani Meku, kwa nini unataka kunidhalilisha? Mimi nitaolewa na nani tena baada ya aibu yote hii?
Utaolewa na nani? Hilo ni jukumu langu mimi kujua. Wewe kiberiti ngoma, usiyecheza ukachezeka. Mimi nimeshakwambia kwamba mimi sikupendi. Hata siku moja haijawahi kutokea katika maisha yangu nikakupenda hata kwa bahati mbaya. We ni mfanyakazi mwenzangu tu na utabaki kuwa hivyo. Aibu utakayoipata utajua mwenyewe utaisafishaje. Lakini sikuwa na akili zangu pindi nilipokuja hapa. Nashangaa nimekuja kufanya nini. Tena usiwahi hata siku moja kunitizama na kufikiri hata kwa bahati mbaya kwamba mimi naweza kuwa na wewe.
Meku, usiondoke na kuniacha hapa. Meku, usiondoke jamani, tafadhali.
Mchungaji, nisamehe sana, sikuwa katika akili zangu timamu. Hapa hakuna ndoa. Nitakuomba uendelee na mambo yako binafsi mengine, mchungaji, mpaka pale nitakapokuwa tayari kumuoa yule mwanamke ambaye mimi nampenda. Tafadhali kijana, nitakuomba uweze kupunguza hasira na kuweza kuniambia ni nini kinaendelea kati yako, kwa sababu mara ya kwanza ulikuja kuandika ndoa na mwanamke mwingine na sasa hivi umekuja na mwanamke mwingine. Sasa ni nini kinachoendelea hapo? Mnaniacha njia panda? Hakuna kinachoendelea mchungaji. Nadhani kwamba mimi nilipewa dawa na kwa sababu imani yangu haikuwa strong, ndio maana mimi nimejikuta nimeingia katika huu mfumo ambao huu mwanamke alitaka kuniingiza. Siko tayari mchungaji, mbele ya Mungu na mbele ya kanisa siwezi kuongopa. Mchungaji, yuko mpenzi wa moyo wangu, naomba nikamtafute, kisha nitarejea kwako. Nataka kufahamu umeua watu wangapi mpaka sasa? Unawezaje kumuua rafiki yako? Ni kosa gani ambalo alilifanya kubwa namna hiyo ambalo lilishindwa kusameheka mpaka ukaamua kuondoa uhai wake?
Tayari nimeshafanya makosa. Hata nikisema ni kosa gani, halitoweza kubadilisha kitu chochote. Mmeshaamua kwamba mimi nifungwe. Nimekubali kuweza kufungwa. Ninachojisikitikia ni mimi kuharibu maisha yangu na kuingia hapa gerezani. Miriam alikitaka kifo mwenyewe kwa sababu nilimuonya, nilimkanya asijewahi kunisaliti hata wakati mmoja, lakini aliamua kunisaliti.
Unawezaje kumuua mtu ambaye umemwita rafiki yako eti kwa sababu ya kukusaliti? Ni siri gani hii ambayo mlikuwa mnaificha? Nataka kujua kila kitu, kwa sababu uko chini ya mkono wa sheria. Wewe ni msichana mjinga. Ungeweza kuendelea na maisha yako na kwenda kufanya kitu chochote unachokitaka, lakini ulichagua kuua. Na sisi kama mahakama tunakuahidi utakaa huku ndani mpaka upoteze maisha.
Ni mara ngapi nitakwambia kwamba sikutaka kuua, lakini pepo la kuua tayari lilikuwa limeshapanda kichwani mwangu. Najua gharama nitakayolipia ni hii ya kukaa gerezani. Niko tayari, niko tayari, lakini nikiamini kwamba kile ambacho nilikuwa nakitaka Miriam hawezi kukipata tena, hawezi kukipata hata afanyaje. Niko tayari kuweza kufia gereza kwa sababu najuta na najua kuna mtu wa kuweza kunisaidia. Mwanangu, ni nini ambacho tumemkosea Mungu? Nilikuwa naongea na Miriam kuhusiana na swala hili. Hebu tizama sasa. Unajua mamako mdogo hata kuweza kumtambua nimeshindwa. Yaani ameoza, wadudu wanatembea katika mwili wake. Mdogo wangu, mapenzi, usaliti ndicho kilichomwondoa katika hii dunia jamani. Nani angeweza kufahamu kwamba rafiki yake angeweza kufanya kitendo kama hicho?
Mama, mamdogo amekuwa ni mtu mwenye furaha kila wakati. Nakumbuka alinipatia zawadi katika siku mbili hizi, na aliniambia atanipa zawadi zaidi. Mama, namkumbuka sana mamdogo. Sikujua kama mamdogo anakwenda kuuawa. Huyo aliyemuua na ahukumike. Amemwondoa mamdogo, tabasamu lake, sura yake nzuri ya kupendeza. Mama, binadamu ni wanyama. Tena sana, unawasaidia na baadaye wanakuja kukuua.
Yaani kwa namna yule msichana alivyoniingiza katika uchungu mwingi, mimi kwenda na kushuhudia mdogo wangu akiwa anatoka wadudu wadudu funza, ataishia gerezani, atawahi kutoka katika lile gereza. Labda sio mimi Beri. Amewezaje kumtendea mdogo wangu namna ile? Hakuna mtu ambaye atakayewahi kumpa uhuru wake, na nitahakikisha huko gerezani kila siku anayokaa atalia machozi.
Pole mama, lakini kilichonisikitisha zaidi ni namna ambavyo tulivyomzika mamdogo. Mama, tumemzika mamdogo kama mbwa, yaani kama mbwa aliyekufa kweli. Hakuna watu hata wakulia na wakuaga. Yaani amechimbiwa kashimo kadogo tu na kutumbukizwa. Mama, kwa kweli nimeumia, lakini angalia usije ukafanya kitu ambacho kitakupeleka na wewe gerezani. Mama, mimi siko tayari kuweza kubaki mwenyewe.
Sitofanya kitu chochote ambacho kitaniondoa mimi hapa nyumbani kwangu, kwa sababu mimi naipenda familia yangu. Lakini mtu anapocheza na maisha ya ndugu zangu, ni lazima na mimi niweze kucheza na maisha yake. Hapana, Miriam mdogo wangu amekufa kifo cha uchungu sana. Kelly, mama yako mdogo alipitia changamoto hapa katikati. Nilimtia moyo nikiwa natamani kuona mdogo wangu akiendelea mbele, lakini sio kifo. Sasa mwenzangu, mimi nikwambie tu ukweli, katika haya maisha unachotakiwa ni kuchangamka. Mimi bosi wangu pale hataki watu waliochalala, waliolala usingizi. Unatakiwa kuchangamka. Alafu wewe Casablanca unatakiwa pia uvae vizuri, ujipende wewe. Usipojipenda wewe unafikiri nani atakupenda? Kuachwa tumeachwa watu wangapi? Unajua mimi kabisa nilikuwa naelekea kwenye ndoa, lakini nimepigwa changata. Sasa leo niwe mchafu eti kwa sababu eti nimeachika? Unaoga tena unaingia barabarani. Upo ndugu yangu, utapata mwanaume mwingine ambaye atakupenda zaidi alivyokuwa anakupenda yule. Labda hata Mungu kakuepushia kitu. Hiyo habari yako ya kujitilisha huruma hii haitokulipa kitu chochote. Pale ofisini kwenu, lakini kuna watu wanaonekana kama yani vile wao wana madharau, yani wanadharau watu ambao tunafanya hizo kazi ndogo ndogo. Lakini nitapaweza tu. Hizo ni changamoto ambazo tunakutana nazo katika kazi. Lakini pia Moana, unavyoniona ninavyovaa vile, napata wapi pesa za kununua nguo?
Na pesa za kula mimi mwenyewe na kulipa kodi. Unaona kama hivi tu. Kodi kidogo, lakini nimefukuzwa katika nyumba na mwenye nyumba. Ningekuwa na pesa ndugu yangu, nafikiri ningekuwepo hapa. Ngoja nikwambie kitu kimoja wewe Casablanca. Usije ukaruhusu hata mtu mmoja yani akaja akakuonea. Eti kwa sababu ni ofisini wakaja wakakuonea. Jijua kujisimamia mwenyewe, na ukiona watu wanakupanda kichwani wewe niite. Niambie huyu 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 ananipanda kichwani. Mimi najua ile ofisi ina vichwa ngumu, lakini mimi kiboko yao. Alafu kitu kingine Casablanca nikwambie, namna unavyojiweka ndio maisha ambayo unayojivutia. Ukijiweka wewe wa hivyo, yani wakukaa tu hivi kushika mashavu, utashika mashavu mpaka kiama kifike. Ndugu yangu, na hilo para kama vile ulifiwa na sijui nani, inabidi uanze kuliotesha nywele. Ndugu yangu, akili ni nywele na kila mtu ana zake. Ai, para hata alikupendezi mwenzangu. Nakuelewa Moana, nitajitahidi. Mimi niseme tu shukrani sana kwa kunipeleka pale kazini kwenu. Na sikudhani kama ningeweza kupata kazi kwa haraka namna hii. Kiukweli Moana, sijui nitakulipa kitu gani. Najua hapo nyuma mimi na wewe tulikuwa tupatani vizuri. Kwanza naomba nisamehe sana. Ni ujinga tu na upumbavu uliokuwa kichwani kwangu. Niliona kama vile unawapendelea watu wengine na kuniacha mimi. Lakini nisijue kumbe ulikuwa unaangalia juhudi binafsi za mtu. Moana, nashukuru sana kwa kuweza kunisaidia mimi nikapata ile kazi. Na nakuahidi nitakuwa vile unavyotaka. Casablanca bwana, utakuwa unavyotaka ama wewe unatakiwa uwe ili uweze kubadilika? Uwe unavyotaka wewe. Nimeshakwambia umaridadi unaficha umaskini na unaweza kukuletea mipango mingi. Wewe niangalie mimi, darasa la 7B tena la kutetemeka. Achana na sasa hivi najifunza Kizungu. Nilikuwa darasa la 7B lililofeli, tena nimefeli vibaya mpaka basi hesabu 2 3, lakini niko wapi? Nafanya kazi ofisini. Kwa hiyo unapochangamka hata vile vifaili utatumwa hapa na pale, baadaye unaweza ukajikuta hebu mwekeni huyu sehemu fulani anaweza akatusaidia. Si unaona sasa unakuwa umepata kazi. Akili ni kuchangamka, acha kulalalala.
Ninachotaka kujua ni kitu kimoja. Casablanca yuko wapi? Na ilikuwaje mpaka Casablanca akaweza kuondoka hapa kazini?
Bosi, Casablanca kwa sasa anapitia changamoto nyingi sana. Kuna rafiki yake ambaye amemsaidia, lakini kuhusu kuondoka hapa kazini, wewe ndio uliyemfukuza kazi.
Mimi nikamfukuza Casablanca kazi? Wakati wote mimi ndo nilikuwa namtetea aweze kuwepo hapa. Unazungumza kitu gani? Hebu niambie, usinifiche kitu chochote. Hakuna mtu yoyote ambaye atakaye kutishia wala kukuondoa katika hii kazi. Mimi ndo mkubwa hapa. Sasa niambie, nini ambacho kilitokea? Ni vitu gani ambavyo ulikuwa unavishuhudia wakati mimi nikiwepo hapa? Kwa sababu nadhani sikuwa katika akili yangu ya kawaida. Mimi nimfute kazi Casablanca? Ehe, na ni rafiki yake wa wapi huyu anayemsaidia? Unaweza kunisaidia nikampata?
Kiukweli bosi, mimi sitaki kugombana na madamu, lakini hiyo siku uliyomfukuza kazi ni ile siku ambayo Casablanca aligombana na madamu, na madamu ndo alikuwa ni mchokozi kwa sababu alimpiga Casablanca kibao na kisha Casablanca alimrudishia, na baada ya hapo madamu alikuja kushtaki kwako. Wewe ulionekana umeshikwa na hasira sana, na ni kwa sababu mlikuwa katika mahusiano wewe na madamu. Ukampiga Casablanca na kumfukuza kazi, tena ulimtukana matusi mazito kweli, na wakati umemtukana ukamfukuza. Na nyumbani pia Casablanca aliondolewa kwa sababu alikosa kodi ya kuweza kulipia pale.
Alalalalala. Mimi nikafanya hivyo kwa Casablanca? Ah, huyu Melian alitaka kuniua jamani. Casablanca mwanamke ambaye nilikuwa siwezi hata kukaa kwa sababu yake. Yaani nisipompigia simu, nisipozungumza naye siwezi kukaa kwa amani. Nikamfukuza kazi. Ah, la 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 la. Inabidi unipeleke kwa Casablanca. Tafadhali. Leo kuna ugeni hapa. Tutakapomaliza kazi hapa, tafadhali naomba uniongoze mpaka hapo Casablanca anapokaa.
Sawa bosi, nitakapomaliza kazi tutaongozana pamoja, na usijali, nitakupeleka anapokaa. Ina maana huyu bosi dishi limeyumba? Ah, mbona anamtafuta tena mtu ambaye amemfukuza mwenyewe? Alafu si alikuwa ameoa huyu? Sina maana kwa sasa angetakiwa awe kwenye fungate. Ina maana amemwacha madam peke yake. Au akili zimemrejea? Au dishi lake bendera inapepea nusu mlingoti? Unaweza ukakuta sio mzima huyu kichaa. Akaja akamnyonga Casablanca bure. Mbona yuko kama vile Ni kipindi cha majira. Anabadilika, jana alikuwa vile, leo yuko vile. Lakini ananihusu nini? Wacha nimpeleke tu kwa Casablanca. Kiukweli mume wangu, sikutaka kukuficha hilo. Naomba sana uweze kunisamehe. Na kwa sasa hivi nashughulikia alipo huyo binti ili niweze kukutana naye na kuweza kuzungumza naye. Na sijui kama ataweza kunisamehe kwa sababu hajawahi kuniona kabisa katika maisha yake. Mume wangu, najua kwamba nimekukosea tena kwa sehemu kubwa sana. Nilitakiwa nikuambie hili mapema kabisa, lakini nilikaa nalo katika moyo wangu nikiogopa kwamba ungeweza kuniacha.
Hakuna kitu ninachokichukia katika maisha yangu kama mwanamke muongo, kwa sababu wewe Megan, una siri ngapi ambazo unazoendelea kuzificha? Ni muda gani ambao ulitarajia wewe kuniambia? Kwa nini umeniambia sasa hivi? Alafu unawezaje kuhukumu kiumbe ambacho umekibeba tumboni kwako miezi 9? Unakwenda kutupa mtoto wako mwenyewe? Hiyo ni sawa na kumtupa. Hujui anakula nini, analala wapi, ni kitu gani anachopitia.
Ni lazima kuweza kukuambia hivyo mume wangu. Tayari kama ni siri nimeshakaa nayo sana, imekuwa ikiniumiza. Huyo mtoto ni mtu ambaye nikimwangalia hivi nakumbuka uchungu niliopitia. Nakumbuka ile siku mwanaume alikuwa amekunywa pombe ninayemheshimu na kumwita baba yangu, namna alivyonibaka. Natamani kama ningeweza kumuua, lakini sikuwa na njia kwa sababu sikutaka damu itawale katika mikono yangu. Naomba unisamehe waziri, naomba unisamehe, nisamehe mume wangu, nisamehe.
Okay, sawa. Mimi nimeamua kutoka ndani ya moyo wangu kuweza kukusamehe, lakini ili msamaha wangu uweze kukamilika, ni lazima uweze kumtafuta huyo binti mahali alipo, tujue anaishije, maisha yake yakoje. Ndiyo ni mtu mzima, lakini unaweza kukuta mtu mzima anayepitia changamoto ambazo umemsababishia wewe kwa sababu hukumwonyesha njia. Kwa hiyo fanya hicho nilichokuambia.
Sawa mume wangu, mimi nimekuelewa, nitalifanyia kazi na tayari nimeshaanza kulifanyia kazi. Naamini huyo binti nitampata. Hivi Melissa, hukujali kitu chochote kile kunihusu hata mimi mama yako, namna ambavyo nilikuwa nateseka mwanangu, si kukuza mtoto ambaye ajawe muuaji. Kwa nini umefanya mambo ya kiuaji Melissa? Umenivua nguo mama yako, sura yangu mimi nitaificha wapi? Unajua namna ambavyo taarifa zako zimezagaa zimesambaa huko. Ulikuwa unanitunza, sijakataa, sikuwahi kulalamika kwamba unachokileta ni kidogo, lakini sio kuua. Mama, natamani kama ningeweza kubadilisha nyakati nyuma, lakini huu ndo wakati uliopo. Natamani kama ingekuwa ni usingizi ningekuwa nimelala na kukurupuka, lakini huu ni uhalisia mama yangu. Mapenzi, usaliti, vyote vilinizidia. Nilishindwa kujikontrol na nilijikuta tayari nimekushaua mama. Najutia, najutia, lakini siwezi. Hata nikijutia haisaidii kitu chochote, kwa sababu nimefungwa kifungo cha maisha.
Zote, siku zote wanasema kwamba asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu. Melissa, nimekuwa nikikuonya hivi vitu ambavyo unavyovitamani na kutaka kwa pupa katika hii dunia sasa hakuna kitu cha namna hiyo. Inabidi huwe na utaratibu. Ni kweli mwanangu, maisha yetu yalikuwa ni ya duni, lakini mbona tulikuwa na amani kuliko haya maisha ambayo uliokuwa unataka, ambayo yamekupelekea wewe ukawepo hapa sasa hivi. Mwanangu, mimi nitashindwa kuja huku kila wakati kuja kukusalimia. Itabidi uzoee haya maisha mapya ambayo umejichagulia. Nilitamani kuweza kubadilisha hali ya maisha ambayo tuko nayo nyumbani. Nilitamani kuweza kuwa na vitu ambavyo sikuwahi kuwa navyo, lakini sikujua kama njia niliyokuwa napita ilikuwa ni njia ambayo sio. Mama, nimejifunza. Kama ni somo hili nimejifunza, lakini kwa sasa nimejifunza kwa wakati mgumu ambao kwa sasa siwezi kutoka gerezani. Mama, mimi nataka tu wewe na mdogo wangu mkaendelee tu vizuri, na umsii mdogo wangu asije akawa kama mimi.
Tamaa ndio iliyonifikisha hapa nilipo. Tamaa sio kitu kizuri. Yaani hata sijui niseme kitu gani. Pole Melissa, hicho ndo kitu ninachoweza kukwambia. Na pia uwe na moyo mgumu, kwa sababu mwanangu, huku gerezani sio sehemu nzuri. Dada yangu, mimi sikujui, lakini nimekuona tokea mbali ukiwa unanifuatilia. Kwani shida iko wapi dada yangu? Oh, pole mami, kama utakuwa umenielewa vibaya, na samahani sana. Kiukweli nilitaka tu kufanya mazungumzo na wewe, kama utakuwa na nafasi hata kidogo tu. Jamani, mazungumzo gani tena jamani? Nimeshaharibu kitu gani? Mbona mwana nimekuwa mtakatifu? Hakuna mtu yoyote ambaye mimi nimemkosea. Nini tena ambacho kimetokea jamani? Unaweza kuongea. Hakuna mtu yoyote ambaye umemkosea. Kwa majina naitwa Megan. Ni mmiliki wa kampuni ya Zeston Logistic. Na najua wewe unafanya kazi Kilimani Logistic, ile kampuni ya party. Kwa hiyo nakufahamu vizuri. Inaonekana kweli unanijua. Sasa nini ambacho kimekufanya mpaka ukanisubirisha hapa? Nimekusubirisha hapa kwa sababu kuna msichana ambaye unaishi naye. Anaitwa, nimeambiwa kwa majina anaitwa Casablanca. Nahitaji kuzungumza naye. Ni kitu muhimu sana. Na kiukweli utakuwa umenifanyia kazi nzuri iwapo kanipatia nafasi nikaweza kuzungumza naye. Kwa sababu suala hili haliwezi kusubiri tena. Ni lazima aweze kujua ukweli. Na siko tayari kabisa kuweza kuendelea kusubiri, kwa sababu kama ni kusubiri nimesubiri vya kutosha. Casablanca? Ndiyo nakaa naye. Sasa kafanya nini tena jamani, mtoto wa watu? Mbona anaandamwa na matatizo namna hii? Jamani, sasa hivi anatakiwa hata apumzike jamani. Binadamu muoneni huruma. Shida ambazo ameshapitia yule msichana jamani. Hata mimi mwenyewe ningepitia ningekuwa kichaa. Haya, hebu niambie kabla hujaenda kuongea na huyo Casablanca, unataka kumwambia kitu gani na kafanya kitu gani? Mamangu, hata kama amekukosea, tafadhali msamehe. Yule binti kashapitia changamoto za kutosha mpaka kidogo awe kichaa. Mbona unatanguliza mambo mabaya tu mbele? Kwa nini usifikirie kuhusiana na mambo mazuri? Hapana, hajafanya kitu chochote. Na wala sio kwamba nimekuja hapa eti kwa sababu amekosea. Mimi ni mama yake. Mama yake? Mama yake jamani, kutokea wapi? Mbona Casablanca hajawahi kutaja kwamba eti ana ndugu sijui nini? Alisema amelelewa kituo cha watoto yatima. Mama yake tena na makampuni. Mbona jamani unazidi kunichanganya mimi? Sijui ukataka unakuja kumtoa mtoto watu kafara. Ah jamani wewe, we mama wewe, hebu ona hata aibu. Ni story ndefu, lakini kiukweli mimi ni mama yake. Tafadhali, nitakuomba usimwambie kitu chochote. Ila naomba uweze kunikutanisha naye mimi niweze kuongea naye. Nadhani tutaelewana. Hata kama hatonielewa, lakini nitakuwa nimeshamwambia ukweli. Meku, hapa sio nyumbani kwangu. Huwezi kuja tu kama chooni. Hapa mimi nimepewa hifadhi. Baada ya wewe kunifukuza pale hotelini, nilifukuzwa na mama mwenye nyumba wangu. Alafu unakuja hapa unakuja kuniambia kwamba haukuwa katika akili zako. Ulikuwa kwenye akili za nani? Kwa nini uliweza kunitukana namna ile? Unajua ulinidhalilisha kiasi gani? Unajua uliharibu moyo wangu kwa kiasi gani? Meku, nilikupenda, nilikuamini. Nikaamini kama kweli unanipenda. Lakini nisijue unataka kunitumia tu kama walivyonitumia watu wengine.
Casablanca, unaweza kunihukumu vile unavyotaka, lakini nakwambia ukweli, hakuna kitu chochote ambacho mimi nakuficha. Mimi na Melian hatujafunga ndoa. Nilikwenda kanisani na sijui ni nini ambacho kilipanda katika kichwa changu, lakini nilijikuta nakataa ile ndoa. Melian kuna kitu ambacho alikifanya. Hivyo unaweza kuamini katika kichwa chako mimi naweza kubadilika tu hivyo? Yaani nikaamua sasa hivi naenda kumuoa Melian. Nikaenda kanisani kwenda kubadilisha, badala ya kumuoa Casablanca nikamuoa Melian.
Kwa hiyo unataka mimi nifanye nini? Unataka mimi nifanye nini? Meku, mimi nimeshaachana na stori zako, kwa sababu mapenzi yako yamekuwa kama ni fimbo ya kunichapia mimi. Na kulia nishalia vya kutosha.
Tafadhali nitakuomba uweze kuondoka. Hapa ni nyumbani kwa watu. Mwenyewe asije akaja akakukuta hapa, akaja akafikiri kwamba mimi nafanya hii nyumba yake kama danguro. Tafadhali naomba uondoke bwana.
Casablanca, niko tayari hata twende kanisani, twende tukaape. Mimi sio muuni, mimi sio mwanaume mshenzi. Mimi ni mwanaume ambaye najitambua na kujua ni kitu gani ambacho ninachokitaka. Casablanca, usinifanyie hivyo tafadhali, siwezi kuishi bila wewe, siwezi.
Lakini uliweza mpaka ukaenda kubadilisha ndoa, ukanitia aibu mimi mtaani, watu wakawa wananicheka, wananiona kama nilizaliwa kwa bahati mbaya, kwa sababu hata familia yangu yenyewe sijui. Eh? Sikiliza nikwambie Meku, amka uende. Mimi sina maongezi zaidi ya hayo. Hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kubadilisha akili yangu. Maisha yangu yameanza kutulia sasa hivi, na wewe unakuja tu unajitokeza kama vile kitu chenye thamani. Toka bwana.
Casablanca, nisikilize, nisikilize, unafanya makosa Casablanca. Mimi nakuahidi tena, sikuwa katika akili yangu. Mimi sio mjinga, siwezi kufanya vitu vya utoto namna hiyo Casablanca. Mimi nakupenda, nakupenda, na wewe kwangu una thamani katika maisha yangu.
Li, unaweza kuamini kwamba Meku aliniacha pale kabisa? Aliniacha akaniambia kwamba hawezi kunioa. Zile dawa ziliisha zote. Sijui ni kitu gani ambacho kilifanyika, lakini niliachwa Li. Yaani hadi wale mashahidi wenyewe walikuwa wanashangaa mimi ni mwanamke wa namna gani. Sina bahati. Mganga alikufa, dawa zikaisha, nikaachika. Kwa kweli shoga yangu mimi nakusikitikia sana. Pole. Lakini sasa waona maamuzi gani? Utaendelea na kazi ama na kazi nayo utaamua kuachia ngazi? Rafiki yangu, kiukweli nimesikitika sana. Kwa nini mganga alikufa? Kwa nini hakumalizia kuweza kukabidhi dawa? Unajua leo nilikuwa katika mood ya kuweza kushangilia, lakini leo unaniletea habari mbaya. Ah, Meku, Casablanca alimpa nini? Ni kama unielewi Li. Ni kama unielewi. Nawezaje kwenda kazini wakati hayo yote yameshatokea? Niende nikachekwe? Niende nikadhalilike? Ni bora nikatafute kazi sehemu nyingine, watu wasionijua, nikaanze maisha upya. Kila mtu ataninyoshea kidole na kusema angalia ule mwanamke namna alivyokuwa bahati mbaya. Unafikiri mimi naweza? Hapana Li, mimi nawatakia tu kila la heri. Siwezi, niko tayari, yani natamani hata ardhi ipasuke niweze kuingia. Melian, huna haja ya kufanya hayo yote. Hiyo inatokea. Melian, kama yeye amekataa kukuoa wewe, nadhani kuna mwanaume mwingine ambaye atakayetokea atakupenda vile ulivyo. Huna haja ya kulazimisha mapenzi. Mimi nakuelewa na nakusikitikia sana, lakini mimi ningependa kukushauri ukae kwanza, upumzike, alafu uamue ni kitu gani unataka kufanya. Casablanca, unamfukuza mtu kweli kama mnyama? Unamfukuzaje mtu kama mnyama, ndugu yangu eh? Mpe nafasi, msikilize. Yawezekana vivyo vitu wanavyovizungumza vinaweza vikawa vya kweli. Usifukuze mtu namna hiyo, fikiria mara mbili mara tatu. Wewe mwenyewe maisha yako yamekaa kwa uchungu, kila wakati umeshika mashavu unamkumbuka huyu, si ndo Meku mwenyewe huyu umenionyesha kwenye picha. Msikilize, mimi sijakasirika eti kwa sababu nimemkuta huku ndani, wala hata sina hizo habari. Mimi sio mwana wa hivyo. Labda ungekuwa unaleta huyu, kesho unaleta yule, mimi ningekasirika. Lakini tuachane na hilo. Kuna mgeni mwingine anataka kukuona. Mgeni? Mgeni gani tena mwana? Jamani, kwani nimefanya kitu gani tena? Wageni hawa wasioisha, usije ukakuta ni ule kitulumbi anakuja hapa na nywele zake kama mchicha wa bustani ulionyooka. Sitaki kabisa kumuona yule Melian hapa, sitaki kabisa. Kweli ndugu yangu umenyoa kipara na nywele zimeondoka. Ah, nani ameongelea habari za huyo kibwengo? Mimi kweli naweza nikamleta mtu ambaye amekuumiza hapa? Siwezi. Wewe unanionaje mimi? Yaani mimi hapa nilikuwa natamani hata twende tukampige. Tumpige tumng'oe na hayo meno. Lakini kwa sababu wewe mwenyewe umesema utaki na utaki kuendeleza mashari, ndio maana mimi nikaachana nalo. Huyu mgeni mwingine kabisa.
Na hii habari anayokuletea ndugu yangu, isikilize kwa makini. Inaweza kukusaidia na ikakutoa katika huu ujinga ambao uko nao. Mohana, wewe hujui ni kitu gani ambacho mimi nimepitia. Jamani, nimepitia mateso pale katika ile hoteli. Sitaki hata kukumbuka. Kama sio Melian, sawa. Na Lee pia sitaki kumuona. Cheusi Mangala mwenye nywele za buibui, sitaki kumuona hapa. Mimi mwenyewe ni cheusi, lakini yeye cheusi uwe uso wa giza. Na roho yake yenyewe imekaa kigiza. Sitaki. Makubwa haya jamani. Yaani Casablanca umechanganyikiwa kama mvuta bangi. Moja haikai, mbili haikai, tatu haikai, nne haisimami. Basi tafrani. Karibu. Unayetaka kuongea naye ndo huyo amekaa hapo kwenye kochi. Mimi nitawaacha. Na iwapo mtahitaji msaada wangu, mimi nitakuja kuweza kuwasaidia. Wewe zungumza naye. Chochote mtakachoafiki, najua Casablanca ni ndugu yangu, hawezi kuniacha kuniambia. Nashukuru sana Mohana kwa ukarimu wako. Asante binti. Habari ya kwako Casablanca? Unaendeleaje? Na habari ya hapa? Salama, naendelea vizuri. Natumai hakuna shida yoyote. Hakuna shida yoyote, wala usiwe na shaka. Nilipenda tu kufahamu. Wewe umelelewa kituo cha watoto yatima cha Hekima? Ndiyo, nimelelewa kituo cha watoto yatima cha Hekima. Lakini wewe ni nani? Kwa nini unaniuliza hayo maswali? Sawa. Ningependa kufahamu. Wewe nijibu tu maswali yangu, alafu kisha nitakwambia kwa nini nimekuja hapa. Wakati ukiwa mdogo ulikuwa na jina jingine. Unalikumbuka jina ambalo lilikuwa nalo, ambalo lilikuwa limeandikwa kwenye vyeti vyako kabla ya kuitwa Casablanca? Ndiyo, nakumbuka jina ambalo nilikuwa natumia. Walikuwa wananiita Neema, na ndilo lililokuwa limeandikwa katika vyeti vyangu. Lakini wewe ni nani? Umejuaje haya yote? Kwa sababu hakuna mtu mwingine ambaye anajua haya zaidi ya pale kwenye kile kituo cha watoto yatima. Sikulipenda jina hilo, kwa sababu kama ningekuwa Neema, ningekuwa na familia yangu. Nisingekuwa naishi maisha ya shida nyakati zote bila kuijua familia yangu. Hata kama tulikula chumvi, nadhani tungekula chumvi pamoja nikiwa na familia yangu. Sasa kuna haja gani ya kuniita Neema wakati walinitelekeza? Nisamehe sana Neema. Mimi ni mama yako. Mama yangu? Unasema?